Please don't leave me.
I never prepared for this.
Baby, please.
Yani
Si mmeenda hadi home. Sasa utaambiaje wazazi wako?
una
Utaambiaje wazazi wako?
Okay, at least take my flowers then if you're not gonna take me, because from the look of things, you're already with my friend.
Ah, no. Yeah, yes. You want to put me.
And as for you, I'll come back for you.
Hey, respect yourself wenye nilishakwambia. Come back for who? Come back for who? Wife for his son.
Kwa mama huyu ni perfect.
Huyu ni perfect sana kijana wangu.
Eh?
Kwa nini unakuwa muongo?
Pigia mamangu ameshaumia mkono juu ya Sabrina huyu.
Kwa nini?
Mimi si muongo.
Kwa nini unaongea vitu haiko?
Hebu uliza huyu kijana yako. Hebu.
I'm FREE, fuck nigga free. That mean I ain't gotta worry about no fuck nigga cheat. And I'm SINGLE again. Outside hanging out the window with my ratchet ass friends.
So guys, welcome back again. Tuko hapa na Sabrina na mama yake George ameweza kufika hapa. Mama George ameweza kusema anataka kupatana na sisi ili aweze kujua mtoto wake shida ni nini, mbona anajikuna, mbona ako hivyo. So ndio tuko hapa na mama yake. Daktari, umeweza kuona mama yake sasa?
Ndio. Mimi nimeona eh. Ndio huyo anasimama.
Becky, umeona mama yake?
Nimemcheki.
Mama unasemanga ongeangi na yeye, ndio huyo amefika.
Hata sijai muona, ndio sahii nimemuona.
So, Mambo?
Siko poa, sababu naona mnatesa mtoto wangu.
Kwa nini? Mtoto wako si ako na like kiburi, hizo vitu zote.
Mimi sitaki kusikia, nataka nijue shida ya mtoto wangu.
Unajua mtoto wako kitu cha kwanza alikuwa na date na huyu. Si unajua?
Sitaki kujua.
Mbona mama yake like hataki kujua kitu yoyote? Si mlikuwa mna date ama ni nini?
Si shida yake kama hataki kusikia, si basi asikie kenye mtoto wake imemfanya aanze kujikuna kuna hapa. Kama hataki kusikia pia mimi sitaki kumsikiza. After all she's here to know kwa nini mtoto wake anajikuna kuna. Usinishike wewe. Hebu ambia mamako kitu inafanya ujikune kune ama hata uwezi ongea.
Unajua mtoto wako alichukua pesa, like alikataa kurudisha pesa ya huyu.
Mimi sitaki kujua mambo kama hiyo. Mimi nataka nijue mtoto wangu shida zake, ndio nijue sasa venye nitatatua hii shida ya mtoto wangu.
Unajua mtoto wako alikuwa anajenga nyumba.
Hii nyumba sasa mimi hata nilikuwa nachagia na mimi nilikuwa najua hii mambo na hii nyumba.
Ulichangia lini?
Nilikuwa nachagia mambo na pesa.
Ulikuwa unachangia hadi mambo ya pesa?
Nilikuwa nachagia mambo na pesa. Mimi mkiniangalia hivi nakosa kukaa pesa. Mimi ni mama pesa.
Sawa, tulipeni basi deni yetu ndio kijana wako arudi normal.
Ala, na unajua huyu Sabrina?
Sabrina nilikuwa namsikianga na saa hii ndio nimemjua.
So unajua, unakubali, unajua Sabrina alinyang'anya huyu bwana.
Sasa Becky ndio sababu aliachwa akachukua Sabrina, sababu Sabrina ndio hata anafaa mtoto wangu.
Daktari, umesikia hiyo?
Yeah, mimi nimesikia.
Eh?
Hiyo nimesikia.
Kwa hivyo huyu ndo unaweza kauje, huyu ndo unasema huyu ndo anafaa mtoto wako.
Huyu ndiye anafaa mtoto wangu.
Na unaona mtoto wako kitu sasa hivi venye anajikuna hapa juu ya kiburi. Juu ya kiburi, ako na kiburi, ako na kichwa ngumu, vitu zote pamoja, alikataa pesa. Ndio pia mtoto wako ni mtoto wako ndio huyu mwingine hapo. Alileta bahasha na alikuwa ameleta bahasha uchawi.
Hiyo bahasha mimi nilikuwa najua hakuna uchawi. Mimi hiyo bahasha nilikuwa najua inakuja kusaidia ndio waache kujikuna.
Kwa hivyo hata unajua mambo ya bahasha daktari.
Si anajua, si anajua.
Hiyo bahasha unajua ilikuwa imebeba mabawa ya ni popo.
Popo, popo.
Mimi nilisikia tu bahasha iko lakini sikujua inabeba nini na sitaki kujua ilikuwa imebeba nini.
Unataka kujua?
Mimi nataka mtoto wangu sasa waache kujikuna sababu na waache kuletewa kiburi. Mimi natetea mtoto wangu.
Wewe acha kumshika. Kwa nini unasikia mkono?
Huyu mtoto wako kitu ya kwanza ndo ako na kiburi mingi kuliko kila mtu
Eh?
George.
hapa.
George, mambo. Huyu ni mamako? Umuoni kwani?
Uchungu. Mama.
Yes.
Uchungu gani? Kwani macho pia inakuwa na uchungu?
Huyu ni mamako? Huyu hata anisikii.
Haya.
Ni nini daktari anajikuna hadi ndani ya macho?
Anajikuna kabisa.
Ya leo ni noma.
Ya leo ni noma.
Hadi macho zina turn red.
Lakini
Ya leo ni
Okay, Sabrina.
nilisema
Wewe ndio umekuja na mama.
Ni mimi nimekuja na yeye.
Na imekuwa hadi mama na saidi yako.
Ni because aliona like I'm a perfect wife for his son.
Kwa hivyo mama huyu ni perfect.
Huyu ni perfect sana kijana wangu.
Eh?
Huyu ndio perfect kwa kijana yangu
hiyo anaweza.
Unampenda?
sana.
Kwa Kwa hivyo niulize, like, na hii nyumba unajua kama huyu mama alichangia pia pesa yake ndani. Like alikopa hadi loan na pesa za chama.
Alikopa na mimi ndio nilichangia nikatoa ile pesa mingi. Yake ilikuwa kidogo, yangu ndio ilikuwa mingi na ndio imefikisha hiyo nyumba.
Si unasikia? Si unasikia? Si
Unaona?
Unasikia?
unasikia?
We?
Trish, nakwambia hii maneno yote umetusaidia sana sana. Huyu hata sijui muona. Huyu kijana yake alikuja hivi, hata guo ni mimi nilimbaia huyu. Eh? Si aliletwa kwangu. Si hata walikuwa wanakaa kwangu. Eh? Sasa tena hata kumbe hata Sabrina ulikuwa unajua huyu mama.
Acheni niwaulize nyinyi, mkiangalia mamake na George, mnaona ni kama kwa Ford nguo inaweza ikamshinda?
Eh? Seriously? Si ni hiyo pesa, si ni hiyo pesa.
Mnaona ni kama inaweza mshinda?
Si mlihijack huyu kijana.
Ah. So mlikuwa mnataka kijana wasaidie?
Kwa hivyo ulikuwa unaona msichana wangu ataendelea sana.
Ah?
Sasa ukakalia hiyo kiti, si ndio?
So ulikuwa unataka
Alafu wewe
Ndio hii.
George aomoke wasaidie? Hiyo ndio ilikuwa lengo yenu.
usibishane na mamangu wewe. Usibishane na mamangu wewe.
Mwambie nyamaze.
Jaribu kubishana na mamangu wewe.
Mwambie nyamaze.
Atabonga juu hapa ni kwangu na hakuna kitu utafanya wewe.
Eti kwako.
Nimekwambia utakula kofi soon wewe.
Uzuri hata ujulikane.
Mimi nilisema asikule kofi, badala kule kofi pia aanze kujikuna.
Songa huko. Unabishana na mama ya nani hapa wewe?
Kwa hivyo mama unataka kusema like wewe ndio ulitoa pesa mingi kushinda ule.
Nyamaze.
Mi ndio nilitoa pesa mingi sana.
Nani sasa?
Ulitoa lini?
Mi nilitoa pesa mingi na ndio nimechangia pesa ile mingi kualiko.
Trish, hapo hata hakuna evidence hapo. Hakuna hata kitu anasema.
Kwa hivyo
Na niulize, huyu mama anasema mshaongea naye kwa simu ile kidogo. Mlikuwa mnawasiliana vizuri ama mlikuwa mmekosana?
tulikuwa tu tunagombana, hakuna mawasiliano, tulikuwa tunaongea. Akiongea hivi tunagombana, hakuna kitu alikuwa tunasikizana.
Ni ukweli vile anasema?
Unajua huyu mtoto alikuja akakuwa open. It is as if kwa mama yake alikuwa disowned venye Becky alikuwa. You see? Sasa mimi niliwachukua wakiwa wo.
Wote.
Sasa naona nawachanganya venye uliona Becky alikuwa amedisowniwa na baba yake. Unaona? Sasa mimi niliwachukua kama watoto wangu. Sasa tena nikafanya venye nilifanya, nikauza mashamba yangu, nikakopa maroons. Huyu mtoto akaenda ng'ambo. Sasa si alienda, huyu rafiki yake si ndiye huyo akanyakua. Eh? Sasa akaona ameomoka. Sasa ndio hii sasa.
So niulize, kwa hivyo nataka kusema juu huyu mama ndo pia alichangia mtoto wako kwenda majuu. Wewe uliweza kuchangia hiyo pesa pia ama?
Nilichangia. Nilichangia pia mimi na mimi nikachaga zile mingi. Mimi ndio nilichangia pesa mingi kuliko huyu.
Hebu muulize kama alikuwa anajua huyu mtoto alikuwa ng'ambo. Naongea ukweli, aongee ukweli.
Aongee ukweli, acha kujificha hapa.
Hakuna kitu alikuwa anajua, hakuna kitu. Aliitwa wakati alikuwa anatoka ng'ambo. Akampata airport. Hebu muulize.
Ulikuwa unajua mtoto wako anaenda ng'ambo?
Nilikuwa najua sababu nilikuwa hata ng'ambo.
Naongea ukweli.
Mimi hata nimekuja juzi.
Hey, ala.
Mimi nimetoka ng'ambo, nimekuja juzi.
Maneno imegeuka yote.
Hii ni ukora.
Trish, this is the true meaning of a joker. She's a true one. In fact, you should try Churchill next time, okay?
Kwa hivyo pia unasema ulikuwa wapi wewe?
Watu kama wanasema uongo namna nini?
Mimi nilikuwa US.
Hey.
Hata nimekuja 3 days ago. Hata sijakaa sana.
Hujakaa sana.
Sijakaa sana.
Na unajua mtoto wako alikuja, like unajua mtoto wako alienda ng'ambo. Wewe ulikuwa unajua hiyo siku akienda ama?
Nilijua na nikamtumia mpaka pesa.
Ulijua?
Kama alijua mbona hakumpea pesa mpaka ikambidi akuje kutuomba sisi pesa tukampea hiyo pesa mingi.
Na mbona waliomba hawa pesa?
Becky ndiye alikula hiyo pesa yote.
Na ni kwa nini alikuwa anakaa kwangu huyu mtoto?
Kwa
Mbona walikuwa
Hakuwa hata anaenda kwake.
nini alikuwa anakaa kwetu?
Nilitumia huyu kijana wangu pesa mingi na walikula na Becky. Na ndio nikakasirika na Becky, nikachagua Champion.
Ala. We Sabrina, mama alikuchagua because
Yeah, mama alinichagua kwa aliona at least niko na tabia nzuri nzuri. Na venye tu amewaambia, mam tulikuwa tunaongea na yeye pia hata akiwa over US.
alikuwa wapi?
Mam alikuwa US. As you can see from the look of things, mam si mtu wa kuteseka. Si mtu wa kuteseka. Hey, wewe unaangalia hairstyle yake kutoka juu hadi chini. Unaona kiatu zake, she has bangles, necklace, everything. Kumaanisha ako na proof ametoka US.
Sabrina naongea vitu zingine ni mikora.
Sabrina hata labda bado ako Uganda.
Mama vile vile ni mikora. Sijui vile ali
Unajua ndo alimpea adhabu. Alipea mtoto wako adhabu ya kujikuna.
Mam, hawa watu wote ni wakora.
Hawa ndio wakora. Hawa ni wakora kabisa. Hata ukiwaangalia tu wanakaa tu wakora. Hawa ni wakora.
Una
Unajua kijana wako alisema the same words before ingie kwa hii situation.
mama
Alitwitter con.
Mnakaa.
Ala.
hata aliniita wewe daktari gani conman.
Wewe hata ukai daktari.
Na ndio kwa sababu ndio hiyo anajikuna.
Haukai daktari sababu wewe hata ndio umemharibu kabisa na ndio uliniharibia mtoto na ndio anakaa hivyo.
So just be
Na umekosea sana kwa mtoto wangu, ndio anajikuna hivyo.
Inafaa yeah, alikuwa
Na hebu niulize swali. Like this mom, Pia anatetea side moja. Hamjanoti sio kitu. Aongelee msichana wake sana.
Huyu
Msichana wake aongelelewi, anatetea
Mbona ongelee msichana wako sana?
Hata msichana wangu nanipenda sana.
George.
Ah.
Anampenda ni nini ilikuwa kwa bahasha.
Oyo.
Eh.
Wote wako kwa kikapu moja.
Moja.
Hiyo bahasha ilikuwa imepeana nini? Mlikuwa najua mmeweka matawi ya mbuni huko ndani.
Tulikuwa tumeweka vitu mzuri, sasa hawa nao wakaenda
Vitu tu mzuri.
Vitu mzuri,
tukaweka vitu mzuri,
Vitu mzuri.
mabao ya
nao hawa wakakuja wakageusha hiyo mambo.
Mm.
Wakaweka vitu zingine wakuharibu watoto
Daktari anasema sisi ndio tuliweka hiyo kitu ya kuharibu watoto.
Si nikwambia huyu mama ni muongo. Ni muongo kabisa.
Mm? Mhm.
Alaya.
Laya kabisa ni muongo.
Mhm. Unaona hata mtoto wako sasa anajikuna juu ya hiyo kiburi. Juu yako pia wewe.
So let me ask you, because mmesema vizuri wanajikuna kwa sababu ya kiburi. Sisi pia mnataka kutuweka tujikune juu tuko na kiburi ama?
Wewe unataka kujikuna?
Ha?
Kwa kabisa kama unataka kujikuna
Unataka kujikuna?
Nimeuliza, nataka
Unataka kujikuna?
unataka.
tujikune because tuko na kiburi.
Ah, wewe unataka kujikuna?
Kama unataka kujikuna utajikuna saa hii tu.
Saa hii. Yes.
Saa hii.
Mhm.
Mimi nikinyorosa tu mkono, Mwenyezi Mungu hawa watu mnaweza jikuna saa hii. Ni vile tu bado napima nyinyi, eh?
So nataka kusema hii nyumba yote ulisimamia pakubwa.
sana.
Mbu nyamaza, asiongee kuhusu hii nyumba. Hajui kwenye imetoka.
Hii nyumba nimetoa from foundation mpaka itafika mpaka
Ulikuwa
Wapi?
hapo.
na si ulikuwa majuu, ulitoa wapi
Sasa
Nilikuwa natuma pesa.
foundation ya hii nyumba eh?
Ulikuwa unatumia nani? Seriously.
Nilikuwa natuma pesa.
Na kijana wako alikuwa majuu.
Ulinitumia ama ulitumia kijana wako?
Hata wewe ulichangia, nilikutumia pesa. Ni venye hutaki kusema.
Ulishamtumia pesa?
Nilimtumia, ni venye hataki kusema.
Pesa ngapi?
400,000.
Mwanamke mzima hivi na hii luku yote manzi unaongea uongo. Ai, wewe bu ongea ukweli bana. Mimi hata nimechoka.
Alikutumia pesa?
Alinitumia pesa gani?
Wapi?
Anasema alikutumia 400K.
Nani?
Okay, ningekuwa nimetumia 400K ningekuwa hapa na fight for something that belongs to me. Si ningekuwa nishajisort na hiyo do.
tena tayari tena kitambo.
Exactly. So stop telling lies. Stop telling lies.
Kwa hivyo unasema mpaka huyu mshai mlikuwa mnaongea na huyu msichana ukiwa huko unasema.
Tulikuwa tunaongea na akaniambia mashida zenye wako nazo na nikawatumia pesa, nikamtumia 400,000. Kwa hivyo anaongea uongo,
Okay, the fact that anaongelelea,
Mhm.
afadhali aongee ukweli, aache kuongea ile vitu haziko.
Mhm. Mhm.
Aongee the truth.
Kwa hivyo unadanganya.
Nani?
Nani
how do I start lying? How do I even start lying?
na ushaitumia mama pesa?
Hata yeye nilimtumia elfu.
Nani? Nani ananijua? Hau?
Ulinipigia simu ukaniuliza kama mimi ni Mama George.
Mimi ananijua. Hata simu yake. Si huyu ndiye mtoto wake ako hapa.
Mhm.
Mimi.
Hata alikuuliza aje?
Mama yangu anatoa wapi namba yako?
Aliniuliza, alitafuta namba yangu akanipigia, akaniuliza wewe ndio habari yako mzuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniuliza wewe ndio Mama George? Ni mimi Mama George.
Mhm.
Unajua nataka unitumie pesa. Nikamuuliza mimi ukiniangalia hivyo sikai kukosa pesa, na nikamtumia 300,000.
Mhm. Mhm.
Ukweli dunia kuko na watu na viatu.
Wallahi tena.
Kuna watu na viatu kusema ukweli.
Kuna watu na viatu. Nimeshangaa.
Kuna watu na viatu.
Alikutumia pesa?
Nani? Hebu muulize kama hata anajua namba yangu. Anajua. Hata huyu kijana si alikuja na kaniambia hata kwao hawezi enda.
Mhm.
Eh? Na nikakaa na wao.
Mhm.
Hey, nilikuwa nawapigia wakiwa watatu, huyu na huyu na Sabrina. Walikuwa wangu wakiwa watatu. Na nilikuwa nawatunza. Kumbe hii maneno yote itakuja ijipike ijipike ikuje. Lakini umetusaidia sana.
So unataka kusema like hiyo 300,000 like alikuwa anakuambia mashida zake ama ni nini?
Nimeelewa.
Alikuwa ananielezea wako na mashida, alafu mimi natuma pesa.
Kama mamake alikueleza kama kuna shida kama gani?
Alikuwa ananiambia hawana chakula, school fees hawana, na hawana vitu ya kuvaa.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi natuma pesa.
Sasa school fees ni ya nani bana? Na kwetu hakuna watoto.
Ilikuwa ya nani?
Ai.
Ni muongo.
Mimi hata niliachia shule second year nianze kuhustle, wewe unaongelea story ya school fees.
Ama mzee alienda kusema wale watoto wako nyuma yenyu ndio anataka kusema wako school fees ama.
Maybe yes, maybe no, maybe hata ni rafiki ya huyu, si tutajua aje.
Si kama anajua mambo ya bahasha atakosa aje kujuana na mzae.
Shida yao.
Unajua baba ya huyu?
Sijai muona, lakini tunaongeanga.
Lakini mnaongeanga.
Wewe umesikia vile mzee anaongea na watu wengi?
Kuko na kitu kumepikwa
Hmm?
It's cooked.
Hao ndio wanaume.
Mhm.
Si ulisikia anaendanga kwa club kwa
Si alisema anaendanga klabu kuchill na wanaume.
Kwa klabu.
wanaume.
Kuchill na wanaume.
Hao ndio wanaume.
Chini na wanaume.
Mm.
Hao ndio wanaume sasa.
Mhm. So umesema umekuwa ukiwa support sana kabisa.
Nimewasupport kabisa ya kutosha.
Mhm.
Kabisa nimewasupport.
Mhm.
Ni venye wataki nini kusema ya ukweli.
I wish thunder came and struck you because you lying.
Mhm. Huyu anasema unadanganya.
Mimi naongea ukweli. Na wakiniangalia hivyo, mimi ni mama wa kanisa na mimi sifai kudanganya.
Udanganyifu ya hali ya juu.
Mama wa kanisa.
Mama akani.
Hata nikitambaa nimeacha ya Women's Guild.
Wewe ya wa SDF ama ni Christian women.
Nikitambaa nimeacha, kwa hivyo mi sidaganyi. Mi ni mama ameokoka na mama haezi danganya. Mimi naongea ukweli yangu yote.
Mama, wewe umewahi kuokoka? Vile mimi naona unarusarusa uongo kama mvua inarusarusa kwa masamba. Kuna uongo ya ajabu.
Wewe mama, unajua naweza nikakupiga.
Unafanya nini hapa kwa mama?
Unajua naweza.